Mimi nikiona vijana kama hawa ambao hawana namna, hata nikiwa mbali Saboti, I feel attracted because I know my story can be replicated elsewhere. Watu wamezoea watu wakubwa wakubwa, vyama kubwa kubwa. Hata kule Saboti nilikuwa na chama inaitwa Ford Kenya, ingine inaitwa DAP, ingine UDA, wakiwa wakati ilikuwa inajiita URP, ingine TNA. Na mimi nilikuwa na chama ya Peter Kenneth, chama kidogo inaitwa KNC. Na watu wakaweka vyama kando, wakaweka watu wakubwa kando, wakachagua kijana mdogo ambaye ni yatima. Hadi saa hii wananchi wa Saboti ukiwaambia Caleb atoke wanakataa because of the change I've been able to make in the constituency. This is a young man I've come to request you awe mbunge wenyu. Tuko na mwaka moja. Watu wa Ol Kalou, hao wazee wakubwa, hao vijana ndio walifanya maandamano ya kutoa Rais William Ruto kwa kiti. Itawezekanaje wakati wa demonstration tunatafuta vijana waende demonstration? Wakati mafuta imeenda juu tunatafuta vijana. Wakati Ebola inaletwa tunatafuta vijana. Wakati wa kupewa kiti tunaenda kwa wazee. Hiyo ni haki kweli? These young people ndio walitoa karibu watoe Kasongo kwa kiti. Muwape nafasi wamtoe wakiwa kwa bunge. Hata saa hii wananiambia nilete impeachment motion, ile bunge haina watu wa kuimpeach. My motion of impeachment is ready. Lakini ukiangalia watu ambao wanafaa wasaini hiyo motion, unaangalia Kimani Ichung'wah, ai, unashangaa sasa huyu atasaini kweli? My motion, we shall not condemn our young people on the street when parliament exists to oversight the executive. Kazi ya parliament, rais akienda kombo, ni kazi ya parliament kumrekebisha, sio vijana kwenda kwa street wakiuawa. So our parliament has failed. Allow these young people to come to parliament, warekebishe hiyo bunge. Mkirudisha hawa wazee, wanaturudisha tu pale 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 tunataka kutoka. Na hawa watacheza na Kasongo hawa. Nataka mnipe huyu akiingia ndio ana sign motion yangu ya impeachment ya Kasongo. Huyu ndio atasign. Saa hii mnasikia Ebola. America is a superpower. Inaenda kule Congo, watu wameshikwa na Ebola, wanaleta hapa Laikipia. Inaleta Burundi, watu wako na Ebola, inaleta hapa Nanyuki. Alafu mnataka tunyamaze? Tunyamaze? You are risking the life of Kenyans kwa peni ndogo, pesa ndogo. And the Bible says, mturuhusu, najua tuko kwa kanisa, lakini mturuhusu we save our nation. Nchi yetu, mnaona watoto wadogo wanachoma shule. Almost 60% of our schools are closed. Kwa sababu shida ya uongozi mbaya, education system imeharibiwa. Kibaki alianza akatupea free primary, akaweka vizuri. Ruto amekuja ameiangusha yote. Watoto wanachoma mashule. Yeye amewacha kuweka mgombeaji kiti ya Ol Kalou, akamwambia kaa kando, Roots Party is going to support the Renaissance Movement Party candidate. Vile Wajackoyah ameamua kutoweka mtu na kuambia mtu wake akae kando asupport Timothy. Naomba wale wote wa United Opposition wahurumie huyu kijana, waweke watu wao kando, waseme Gen Z, this is what we can do for the Gen Z who have struggled for our country. Kwa heshima ya hawa vijana. DCP waseme for the sake of our Gen Z, wacha tuweke kijana wetu kando, tusupport huyu kijana apeperushe bendera ya United Opposition. Wale wa Jubilee waseme kwa heshima ya Gen Z ambao wanapigania wananchi kwa street, wacha tuweke vyama vyetu kando, watu wetu kando, tusupport wapi? Timothy. United Opposition, if you truly believe in the youth who struggle in the street, put your candidates aside and all of you to support one candidate in the name of Timothy Kariuki.
To carry the flag bearer of all the united opposition. Ule wa UDA tumkarangie chini, si ndio hiyo?